Jimmy, alama tatu na magoli mawili leo. Hii inamaanisha nini kwenu baada ya dakika 90 dhidi ya Coastal Union?
Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hatujatoka na majeruhi yoyote. Mwalimu amefanya rotation kubwa, kwa sababu tuna mchezo mkubwa sawa mbele yetu, sawa Mzizima Dabi ambayo itafanyika Chamazi tarehe 5 siku ya Pasaka. Kwa hiyo ni mtoko wa Pasaka. Kwa hiyo leo tunashukuru Mungu tumecheza, umeelewa bwana, tumepata pointi 3 na goli 2, alafu mfungaji bora anaelekea kwenye ufungaji bora wake Suleiman Mwalimu.
Ndio umemtabiria.
Huyu mimi mara nyingi nikishasema mfungaji bora fulani ni fulani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Suleiman Mwalimu anausogelea sasa ufungaji bora. Kila mechi sasa hivi ana wastani wa kufunga nini? Wa kufunga goli moja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo tumepata pointi 3. Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Costa wamekuja wameng'ata meno kwa sababu msimu wa mwaka jana uwanja wa KMC tulitoa na sare ya 2-2. Kwa hiyo wakazania ndio vile vile. Kumbe sasa Simba hii ni Simba tofauti. Simba hii ina aura, Simba ina Libese kwe, Simba hii ina Chama, Simba hii ina Kibabage, Simba ina Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo vyuma vikali moto. Kwa hiyo leo tumepata matokeo ya pointi 3, tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Leo mliwazidi wapi?
Coast leo tumewazidi pembeni. Sawa, Simba sasa hivi ukicheza nayo huwa mara nyingi mawinga wetu ndio anakuwa chachu ya nini ya kupata nini matokeo, na especially hata katikati vile vile viungo wetu leo sawa, Kante pamoja na nani, Kante pamoja na Neo Maema, mpaka unaona Neo Maema anakuwa man of the match. Maana yake Maema alikuwa amekamata katikati yeye na nini na Alassane Kante. Kwa hiyo kikubwa tunachoshukuru ndio hicho kwamba tumepata pointi 3. Kwa hiyo tumewakamata kila idara. Kipindi cha kwanza ball possession tumewaongoza, na kipindi cha pili ball possession tumewaongoza. Ina maana leo kosi hakuruhusiwa hata kukaa dakika moja na mpira.
Kutokea, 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 kutokea.
Kwa hiyo mpira akiuchukua tayari Simba wanautafuta wanaochukua mpira. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Kuna mashabiki baadhi walikuwa wanadoubt kwamba Neo Maema man of the match, maybe walikuwa nadhani kunapewa Selemani Mwalimu.
Huyu atakuwa Mbeya kwa sababu unapomzungumzia Neo Maema, yani leo Neo Maema ndio mchezaji aliyopiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kupewa man of the match ni halali yake. Sawa, na wewe mwenyewe kama unavyoiona timu ya Simba bado wanaendelea kufanya mazoezi.
Kutokea, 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 kutokea.
Kwa hiyo fitness ya wachezaji sasa hivi iko juu. Tunamsifu mwalimu wetu wa nini wa fitness, amefanya kazi kubwa. Sasa hivi ile kauli ya watu wanaosema Simba kipindi cha pili huwa mara nyingi inapotea, sasa hivi hawaiongei tena, kwa sababu Simba sasa hivi wanakushambulia mwanzo mwisho, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, yaani watu wanavyoingia ndivyo wanapomaliza na watu ndio wanapoanza hivyo.
Simba ya asali na maziwa mmeweza kuiona hivi?
Simba tumeiona na utakuja kuiona kesho kutwa sawa, tutakapocheza na Azam.
Kianza.
Maanake hizi timu zingine wanazisukumia, wanasema ni wadogo. Sawa, yule mkubwa mmoja Guantanamo aligeuka guest kule Zanzibar, umeelewa bwana, akakimbia refari akamponya.
Kutokea, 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 kutokea.
Sasa Azam ndio ataenda kuonyesha, kwa sababu unapozungumzia timu kubwa ni Yanga na Azam, sawa, pamoja na Simba. Kwa hiyo tushakutana na Yanga, Yanga ameambulia sare, tena sare ya mchongo. Sasa tunaenda kwa Azam na tunaenda kumuonyesha, tunaenda kumuuliza Azam alitufungaje goli 2 sawa, katika mechi la nini la duru la kwanza.
Kiwango cha Selemani Mwalimu leo na unakizungumziaje?
Suleiman Mwalimu kila muda unapozidi kwenda anazidi kuimprove kwa sababu duru la kwanza Suleiman Mwalimu alikuwa hapati nafasi ya nini ya kucheza. Sasa hivi ana uhakika wa kucheza, umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja anamuona yule Suleiman Mwalimu aliyecheza mechi ya timu ya taifa na nani, timu ya taifa ya Tanzania na Morocco, ndio ninayemuona sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ametulia na kila muda unapozidi kwenda anauonyesha uhodari wake.
Kutokea, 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 kutokea.
Hakuna sehemu ya Suleiman Mwalimu. Kwanza katika ligi ya Tanzania ndio mchezaji pekee ambaye alicheza kombe la dunia, sawa, ngazi ya vilabu akiwa na Wydad Casablanca, sawa, mechi ya Manchester City pamoja na Wydad Casablanca. Mwandishi anaguna ni mwandishi wa Yanga huyo, au memori zako ndogo nazikumbuka aliingia dakika ya 76, umeelewa?
Mimi cheza dhidi ya
Walicheza jinsi ya Juve na zidi vile vile Manchester City, mpaka Guardiola akawa anawaambia kina Gundogan kama Suleiman Mwalimu huyo. Kwa hiyo kitu cha mchezo.
Bwana anawaambiaje?
Hivi Hussein Abel ameonyesha ukubwa na upana wa kikosi cha Simba kipindi ambacho wapinzani wenu wanalalamika uchache wa wachezaji kutokana na majeruhi.
Unajua watu wengi wamemsahau Abeli, sawa? Abeli ni golikipa bora sana Tanzania. Yaani unapozungumzia makipa bora Tanzania ni Hussein Abeli, lakini hakupata nafasi, alikuwa hapati nafasi ya kucheza, lakini pindi anapoendelea kupata nafasi Hussein Abeli ni golikipa mzuri. Kwa hiyo leo ameonyesha, amefanya save mbili za hatari na vile vile alikuwa ametulia, hata footwork yake sasa hivi ana mabadiliko makubwa. Tunampa hongera mwalimu wetu wa magolikipa, sawa, amemfundisha jinsi gani ya kufanya nini ya kucheza na timu, sawa, kama timu inakuwa katika nini, katika low block, kama timu inakuwa katika mid block au inakuwa katika nini, katika higher block. Kwa hiyo sasa hivi yuko vizuri, magolikipa wa Simba wote sasa wako vizuri.
Ismail Toure amefunga goli sasa miongoni mwa mabeki ambao wanasifika.
Kwanza hakuna mchezaji anaoitwa Tule hapo asijue mpira. Hakuna mchezaji anaitwa Tule asijue mpira. Hakuna mchezaji anaitwa Gwe asijue mpira. Hakuna mchezaji anaitwa Kamara asijue mpira. Yule ni Tule, unamkumbuka ni Tule gani?
Kutokea.
Yaya Tule na mwili ndio vile vile, kila kitu. Huyo Osmani yule ni Yaya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa leo wachezaji wa Coastal walijidanganya. Ule mpira wakati unakwenda, kuna wachezaji wawili wa Simba walikuwepo kule mbele. Tule amechomoka kutokea huko wachezaji wa Coastal, anakwenda na utulizo kwa utulivu mkubwa, anachagua engo, anafunga goli. Kwa hiyo amefunga goli lililokuwa bora leo. Hakuna tafuta beki wa Tanzania ambao alofunga goli kama lile katika utulivu kama ule. Tumezoea mabeki wetu wanafunga magoli ya vichwa, lakini kwa staili ile yule Othman Tule sio beki wa kawaida. Kwa hiyo tushaanza kusahau hawa mabeki tuwapoteza poteza hapa kina Inonga naye Tule kwanza ni jitu ambalo lenye miraba minne, lina uwezo wa kila kitu, juu yuko vizuri, chini yuko.
Leo Maema ameonekana amepata nafasi kwenye michezo miwili, yaani uliopita na huu. Ubora wake umeonekana leo man of the match, mchezo uliopita alifunga goli. Mwalimu ameonyesha ukubwa wake namna gani ya kupanga kikosi, maana alikuwa mtumii leo awali.
Kwanza mwalimu anamjua Neo Maema. Unajua Neo Maema, kama wewe sio mtu wa mpira huwezi ukamuelewa. Neo Maema saa mpira anaocheza ni direct football. Unaelewa bwana, ana mambo mengi sana. Yaani yeye ni kureceive na kufanya nini na kuachia. Ndio mpira wa Neo Maema. Nenda kaangalia style ya mpira wanaocheza ni Mamelodi Sundowns. Ndio utamjua Neo Maema nani. Na Neo Maema ukitaka kumjua vizuri, kwanza ni mchezaji ambaye kashacheza World Cup mbili. Sawa, akiwa na timu ya taifa ya South Africa. Na hata ile AFCON ya iliyofanyika Ivory Coast naye alikuwemo vile vile. Hata timu ya taifa ya Chani ilivyokuja hapa, yeye ndo alikuwa nini? Alikuwa kapteni. Kwa hiyo ukimwona mchezaji yote amecheza timu ya taifa ya South Africa na amecheza timu ya Mamelodi, yaani pale alipo ana medali sawa, ana medali ya African Football League, medali ya dhahabu ya African Football League, ana nusu fainali karibuni tatu. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Simba hatuna wasiwasi na Neo Maema.
Ushindi huu unatafsiri nini kwenye mchezo ujao ambao dhidi ya Azam?
Main effort kuelekea kwenye mechi ya nini? Mechi ya Azam. Sawa eh? Kwa sababu Azam jana ameshinda goli mbili na Simba leo ameshinda goli mbili. Kwa hiyo tutaenda kukutana saa kwenye uwanja wa nini wa Chamazi. Na ndio maana ujue kwa nini Ibenge amehama katika kiwanja cha nini? Cha Benjamin Mkapa. Kwa sababu Benjamin Mkapa na hichi hakina tofauti. Kwa hiyo kaona kabisa akicheza katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, maana yake Simba ndo atakuwa na experience kubwa ya kucheza kiwanja cha Benjamin Mkapa kuliko nani? Kuliko wao. Kwa hiyo ndio maana amehamisha, amepeleka katika nini? Kiwanja cha Chamazi ambacho ni kiwanja finyu, lakini kwa sababu tuna benchi la ufundi bora, watakifanyia kazi kile kiwanja na atajua mwalimu aingeje na aingie na wachezaji wa aina gani na katika mfumo gani.
Gepu la alama linawapa matumaini kuelekea ubingwa jibi.
Gepu la alama na sasa tukimaliza mechi yetu moja tayari itabakia pointi ngapi? Pointi moja. Sisi huwa hatuna shida, anayekimbizwa siku zote ndio huwa mara nyingi anageuka nyuma, lakini mkimbizaji yeye anaangalia mbele. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, umeelewa bwana, kuhusu masuala ya pointi. Sisi tunachoangalia kila mechi kwetu ni fainali kuelekea katika nini? Kuelekea katika kutafuta ubingwa. Asante.